Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni beef ya Baba Hakeem wa Wakuu na Toxic Lyrikali. Izeni majamaa, nimekuwa nikitravel so sijakuwa nikishoot content. So majuzi Baba Hakeem wa Wakuu ameamua kudiss Toxic Lyrikali, akatoa diss track ya kwanza ya, na kama kawa Baba Hakeem ni rapa mnoma. Sikujua kwenye hii beef ilitoka cause Toxic alisema hajawahi meet Baba Hakeem. But kwa hii diss track Baba Hakeem anasema that wanajuana na Toxic and that before Toxic a blow up walikuwa wafanye ngoma, but Toxic aka blow up akasema hataki collab ya Baba Hakeem, of which hiyo hatuwezi jua kama ni ukweli cause sikuwa hapo. Ya kwa hii verse ya Baba Hakeem anasema that Toxic amekuwa akimtumia links za doba za Wakuu, anasema ni hard, but vile Baba Hakeem alitumia Toxic link ya Euphoria akamshow ni work, Toxic akajam. Kwa hii diss track Baba Hakeem anajichocha ati ali make it before a million views while Toxic ali make it juu ya a million views. Unaelewa? Pia Baba Hakeem anatuchocha ati anaishi Kilimani. Yaani Baba Hakeem kwa hii track amekill but amecap. But kuna hii line ya Baba Hakeem ilinibamba hata kama ilikuwa personal. Alisema that Toxic ako na do na hakuli, ndo maana mwili yake inakaa kama misumari. Yeah, si unajua vile Toxic ni mkonde. Hiyo diss track ilikuwa noma, but kama kawa Toxic Lyrikali yako on top na ni msee wa kukatch mafilo. So nilikuwa najua haizi ingia kwa booth a reply. Alichukua kamera kama kina Tipsy G na Patelo, akaamua kureply kama bitch. Akasema that Baba Hakeem ni mwere na ati mtu anaweza kudiss ni msee anakujua. Akasema that hii ya Baba Hakeem ni wivu cause amekuwa kwa game for long na hakuna msee anamjua. Pia Toxic akaamua kusponsor vida yake ya Glitter, Glitter Freestyle, na pia akasema hana masaa ya kureply kwa hiyo beef ya Baba Hakeem. Pia Toxic akasema hiyo diss track ya Baba Hakeem ni mchongoano, na pia akasema Baba Hakeem anasema Euphoria ni work na imeshinda catalog yao ya miaka 12. Hebu tucheki hii vida.
By the way, nimesikiza hiyo diss. Ni ujinga. Kuna diss hapo. Mtu anaweza kudiss ni mtu anakujua. Hatujaionana na Mwere. Ni wivu, umetoa ngoma na wasanii wote hii Kenya, sijui nani, wote wote. Lakini bado hakuna mtu anakujua. We still don't know you, hatukutambui. Nishinde nimeandika diss na ngoma zangu zote nikaa diss. Glitter Freestyle nakuja kuwamaliza hii weekend. Masaa yako sina. I swear, masaa yako sina. Na mtafute diss za maana bana. Na mchongo na diss, mtafute diss za maana. Hata anasema Euphoria ni work na imeshinda katalogi yao ya miaka 12. Katalogi ya miaka 12 inapitwa na ngoma imetoka last month. Cheni hizo bana.
Yeah, hapo Toxic amesema ukweli kiasi. Wakuu wamekuwa kwa game na wamefanya ngoma na wasanii karibu wote, but hawaja evolve content wise na pia hawajafika on top. Hata Wakadinali wamewasponsor na bado hawajafika on top. But Toxic angereply kwa studio cause nacheki Baba Hakeem ameamua kwenda na hiyo wave cause ameendelea kudrop diss tracks, amedrop Coffin 2 na Coffin 3 na nimecheki akona hiyo energy ya kubeef, nimecheki amebeef Breeder, Trio Mio na akabeef pia Octo. But hiyo tutaipitia baadaye. Yeah, but either way najua Toxic hata reply cause ni bitch manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.